Chuga, nimekuita hapa nina maongezi na wewe kidogo.
Ndio madam, kusikiliza niambie.
Mada muhimu ya kuongea na wewe ni moja. Mimi sihitaji mtu ambaye afanye kazi humu ndani. Nadhani unalijua hilo.
Vipi madam, sijakuelewa?
Yule mtu mule ndani simtaki.
Sijakuelewa mtu gani?
Yule rafiki yako yule aliyoumia, mimi simhitaji humu ndani.
Sasa madam, inawezekanaje? Kwa sababu ukimwangalia yule pale ana kama siku kama mbili na nilivyomwangalia anapambana. Yule ni rafiki yangu sana, amekuja hapa hivi. Yaani nilivyokaa naye nikamwangalia ana moyo wa kupambana madam. Yaani bora ungemwangalia hata umwache. Kwa hata na moyo wa binadamu madam.
Amekusaidia kitu gani? Hebu fikiria, nikuhudumieni maji, na wahudumia mavazi, kodi, chakula, vyote vile katika bajeti yangu.
Ila ungemsaidia tu madam.
Sitaki kurudia tena. Itakapofika kesho asubuhi, sihitaji kumuona huyu mtu ndani. Nadhani umenielewa.
Oa kaka. Kaka. Hebu amka mara moja asi. Oa kaka. Naomba unisamehe kwa ajili ya maneno kufanya kaka. Yaani hapo huwezi amini nimetoka kuongea na madam. Yaani madam kanizingua sana. Yaani kanifokea. Yaani siwezi amini kama madam ana roho ya kinyama vile. Nimejaribu kuongea naye lakini wapi. Lakini naomba unisamehe. Yaani ninachotaka kufanya kaka, sio cha kuniuma, mimi mwenyewe sijapenda. Lakini maagizo kutoka kwa madam. Yaani huwezi amini kaniambia nikutoe usiku huu nje. Na mimi sijapenda. Na nimejaribu kuongea naye. Madam ana roho ya kikatili sana. Na ukiangalia sana ni rafiki yangu. Umekuja siku mbili hizi tatu hapa hivi. Umepambana sana. Na mimi sijapenda. Nimejaribu kuongea naye, nimemwambia hata kuacha kuangalia kupata huduma ya kwanza siku mbili tatu hizi. Lakini amegoma. Kwa hiyo mimi alichonituma tu hapa hivi ni lengo moja tu bana. Nikutoe nje. Ambia yani uende huko, hataki kukuona hapa. Yaani mimi kesho asubuhi akikuta hapa ataniletea shida. Na ndio ugali wangu nautegemea hapa kupata hizi 250. Na kuomba tu uende tu.
Chuga, naomba unisaidie ndugu yangu. Hebu angalia mwenyewe saa hizi usiku mimi naelekea wapi? Kajaribu basi kuzungumza na madamu, mimi na imani atakuelewa Chuga. Mimi ni rafiki yako. Na sio rafiki yako tu. Inabidi utambue mimi ni binadamu. Kwa hiyo jaribu kusimama kama binadamu mwenzio. Usiku huu mimi naelekea wapi kaka? Nakuomba kazungumze naye, nakuomba sana, nipo chini ya miguu yako.
Bana, nimeongea naye sana. Lakini ndio hivyo, yani kanifokea kama mtoto mdogo. Yaani huwezi amini mimi mwenyewe kaniambia kesho anaweza kanifukuza kukuta wewe hapa.
Na ukiangalia mimi ndo napambanaga hapa naleta 250 na nategemea ila hapa hapa kwa madam. Nakuomba tu.
Sawa. Mimi najua wewe hauna makosa. Hauna makosa kabisa Chuga. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Ujasiri siku zote hufubazwa na maumivu ya moyo na sio koma. Hebu nitazame Chuga. Nimesilimishwa na mguu uendao peku kwenye kichaka chenye miiba mikali. Ama kama mboni za mfiwa zenye utajiri wa machozi na wekundu wa rangi. Ama kama chocheaye kuni mbichi akiwa anajua kabisa asili yake ni moshi mzito. Usiku huu mimi naenda wapi kaka?
Mimi nakuomba basi hata twende hata tukaongelea tu hapo nje kana kuomba. Hamna kana kuomba, hamna bana kaka.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo ndugu yangu.
Haiwezekani bana. Twende bana. Kaka hapana bana. Mimi yani twende tu.
Chuga! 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 Chuga!
Lizi, hawa ni vijana wapya. Nimewatoa huko na njilinji ndani huko vijijini hasa. Wazazi wao maskini umewabana, watoto hawasomi, wako wamezagazaga tu, ngasema ngoja niwasaidie shughuli. Sasa kawaite na wale ili tuzungumze kwa pamoja au
Haya sasa, mimi nikawaite.
hebu nyanyuka bwana.
Ausindile.
Lizi, hawa ni vijana wapya kama nilivyokuambia. Niliwaambia kuna kazi utawafundisha fundisha. Unajua ni wa kienyeji. Naona mambo ni moto. Mambo yametaradad. Mama, naona unafanya kazi vizuri na bosi wako anakusifia sana. Kimbembe kipo kwa huyu shoga yangu Amina. Nasikia bado ni mtata. Amina, mimi sio bosi wako lakini nitakuachisha kazi. Yaani nitakufukuza. Si unaelewa? Nasikia wewe wateja wakija unapinda pinda. Mara umeingia huku, mara uko pii, mara sijui umefanyaje, mara sijui unafua, mara hutaki kushikwa, nitakufukuza. Urudi kwenu huko vijijini ukakomea na maisha yako ya umaskini. Sisi hatutaki tabu na watoto wa watu. Kama ulijiona mtoto ungebaki huko kwenu unyonye.
Madam, nirudisheni tu. Mi kazi sielewi hata kidogo.
Embu acha ujinga. Muone kwanza. Yaani umekuja mjini umeanza kupendeza, unaweka hata vikope unapendeza, unataka urudishwe kijijini ili ukaolewe, mzazi wako akale mahali bure, si tukupendezeshe huku. Wewe ukalisha wazazi wako huko uwape mahali bure. Tena hizo kauli zako staki. Liza, unawaleaje?
Oh, family nilekele mie.
Mama, wachukua wapeleke kwenye vyumba vyao. Pia uwasaidie saidie kufanya ili wazoee, sawa?
Wewe vipi? Wewe hujui kama hapa njiani? Eh? Vipi? Wewe hujui hapa njiani? Eh? Wewe hujui kama hapa njiani? Eh? Eh? Uelewi? Wewe eh? Wewe vipi? Eh?
Blaza, naomba unisamehe kaka, nipo kwenye matatizo, mguu unaniuma sana ndugu yako. Naomba unisamehe, sijaona.
Hey. Subiri.